Wangu, mbona unanileta huko chochoroni? Ina maana kwamba umeshindwa kunikaribisha ndani?
Nimekuleta huku nyuma kwa sababu huko ndani kuna mgeni. Nahitaji tuongelee huko.
Mgeni? Mgeni gani huyo ambaye ana thamani kana kwamba wewe unashindwa mimi kunikaribisha ndani? Ni mgeni gani huyo?
Moyo, moyo, moyo.
Rafiki yangu ambaye tumesoma naye. Kwa katika pilika pilika zangu nikakutana naye. Nikaona sio vibaya kumsaidia, maana akaniambia na sehemu yote ya kwenda.
Basi sawa. Hebu tuachane na hayo. Muona begi, mimi ndo nimerudi nyumbani. Najua ndo kilikuwa kilio chako kikubwa kila siku kwamba mume wangu achana na uganga, achana na ushirikina, njoo nyumbani tujenge familia. Ndo nimekuja hivyo mumeo.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo mume wangu, maana hata kazi yako naifanya nilikuwa sipendi.
Sawa mke wangu, twende ndani basi, maana nimechoka sana.
Nyakati za furaha uponya maumivu, na hasa ukimpata yule umpendaye. Mapenzi ya kweli ni tiba ya moyo, furaha yako kipenzi. Moyo.
Mbona kama naanza kujikuta nampenda huyu madam.
Nyakati za furaha uponya maumivu, na hasa ukimpata yule umpendaye. Mapenzi ya kweli ni tiba ya moyo, furaha yako kipenzi.
Katiti.
Moyo. Moyo.
Unajua nini Katiti? Mimi binafsi sipendezwi kuona ukifanya hii kazi na kwa elimu ulionayo. Kwa nini usitafute kazi nyingine mbali na hiyo unaifanya kwa sasa? Mimi nina kazi nahitaji nikupatie. Sijui kama upo tayari kuifanya hiyo kazi.
Samahani mume wangu, kama nilivyokueleza pale awali. Mgeni mwenyewe ndio huyu hapa, anaitwa Oliver.
Ah, karibu sana shemeji. Hivyo nilipata habari zako kutoka kwa mke wangu. Kwa jisikie uko nyumbani, kuwa huru kabisa. Ila shemeji, nilikuwa nataka tu kujua hayo madini uko nayo hapo?
Shemeji, ninayo. Tena ninayo hapa sasa hivi. Ngoja nikuonyeshe. Ili hapa.
Shemeji, yani unatembea na utajiri kabisa kwenye maziwa. Unajiamini vipi? Vijana sasa hivi wamechafukwa, havitoki mbali, yani hawashindwi hata kukupiga misura roho, wakaruka nayo.
Usijali shemeji. Mbona hii ipo sehemu salama tu na hamna mtu yoyote anayejua zaidi yenu nyinyi wawili. Lakini sasa shemeji, nilikuwa ninaomba unisaidie kitu kimoja tu.
Beko, sidhani kama nitakubali au la, lakini ile kazi ninayoifanya sasa hivi nimekubaliana nayo kuendelea kuifanya. Sidhani kama kutakuwa kuna kazi nyingine tofauti ambayo itakuja kwa sasa hivi, alafu nikaiacha ile kazi pale ninayoifanya na niende kufanya hiyo kazi nyingine. Lakini sio mbaya, kwa faida tu unaweza kuniambia ilikuwa ni kazi gani?
Na nikatisha tamaa. Lakini hii kazi ina pesa nyingi sana. Na nimeona niongeze nguvu nikiwa pamoja na wewe. Weza kulikamilisha vyema.
Na kazi yenyewe ni kumtafuta mdada mmoja hivi.
Sasa Besa, kama swala la kumtafuta huyo mtu, mbona kuna vyombo vya habari? Kuna wao wanaochapisha magazeti, unaweza ukatumia ile picha yake pale ukaiweka kwenye yale magazeti, basi watu wakaendelea kumtafuta huko. Kulikoni eti unanifuata mimi hapa, unaniambia kwamba niachane na kazi yangu eti tuanze kumtafuta mtu. Mimi sidhani kama ulikuwa sahihi katika hili. Ushauri wangu ni huo tu. Wewe nenda kwenye vyombo vya habari, toa taarifa ili uweze kumpata kiurahisi. Tofauti tukiondoka mimi na wewe tuanze kumtafuta mtu aliyakuwa hata hatujui wapi alipo. Ni hivyo tu. Naomba unisamehe sana kama nitakuwa nimekukosea Betha, kwa kile ambacho ulichokuwa unakiamini kutoka kwangu, labda nitakusaidia. Kwa sasa hivi nimekubaliana na mazingira nilionayo kupitia ile kazi ninayoifanya, kwa sababu napata 200, 300 na pia naridhika. Kwa hiyo ongeza tu kumtafuta mtu mwingine. Nisamehe sana.
Mimi hapa tunaona mjini hapa ni mgeni. Kwa hiyo sehemu wanapouzia hivi vitu mimi sipajui. Nilikuwa naomba unisaidie kunipeleka ili nikaweze kuiuza tukiwa wote.
Hilo limeisha shemeji. Yaani kwenye hili jiji mimi ndo alwatani. Nina mwanangu mmoja anaitwa Prosper, ana virasirasi, yuko Mbezi pale. Huyo bwana ndio mambo yake hayo. Yaani ni simu moja shemeji, tunaenda kuchukua hela. Lakini pale huwezi ukapewa keshi. Hivyo sijui una kadi ya benki. Nadhani hauna. Hiyo tunaweza tukatengeneza, au ikiwa haraka sana tutatumia hata ya kwangu. Vipi mke wangu? Mgeni amepata chochote kitu?
Ndio.
Basi kamchukulie soda.
Shemeji, kwanza kabisa nashukuru. Mimi hapa soda tayari nimesha kunywa.
Ndio mume wangu, ameisha kunywa soda.
Oh, ushampatia soda? Basi hakuna shida shemeji. Jisikie uko huru kabisa. Yaani ukitaka kuzurura uko nje kuliona jiji, mimi nipo shemeji yako. Kuwa huru, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Mambo ni mazuri. Ya, Zujat bado tunaye.
Zujat. Zujat.
Shemeji, sasa hizi
Salama tu shemeji.
naona unaendelea na usafi kidogo.
Shemeji, sasa nimeona ndani kuna vumbi vumbi, imebidi nipitishe deki.
Hakuna shida. Sasa nilikuwa na jambo kidogo, nilikuwa nataka nikuage kuhusu lile swala lile. Ndo nimevalia mkanda, nataka nitoke napitia Kariakoo hapo. Ila nitahakikisha naenda Mbezi kwa yule bwana niliongea naye. Nifuatilie lile jambo na nikienda vizuri, basi mimi nitakuja nyumbani, nitakuchukua shemeji yangu, mguu wako mguu wangu, moja kwa moja kwa yule bwana, tukamkabidhi atupe hiyo hela, basi turudi nyumbani. Au unaonaje shemeji?
Moyo, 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 niliyemwamini.
Haina shida shemeji. Hata hivyo mimi nakuaminia sana kwa sababu hili jambo nimekukabidhi wewe. Kwa hiyo kama jambo litaenda sawa, mimi naona hamna haja ya mimi kurudi mkoani. Kwa sababu nataka kabisa mambo yangu yote yakikamilika, nianzishe maisha yangu hapa hapa. Tena hii kazi nitakupa wewe ya kunitafutia na chumba. Au unaonaje?
Hilo limeisha shemeji yangu, mbona hilo ni jambo jema. Haina haja ya wewe kwenda kijijini kule kwenda kuhangaika. Ukishapata hizo hela shemeji, una uwezo wa kufungua biashara yako, ukajiendeleza pale. Unaona bwana, jiji kubwa ili, jiji lina mambo mengi shemeji yangu.
Ni kweli kabisa, yani upo sahihi. Tena ngoja tulipambanie na Mungu atusaidie likamilike haraka.
Basi hakuna shida shemeji, nikuondoe hofu kabisa juu ya hilo swala. Mimi ndo natoka, basi mbaki salama.
Aya shemeji, safari njema.
Oh, oh, wakati mwingine moyo unatamaa.
Katiti, unaweza kuniambia yule dada ulikuwa unaongea naye nini?
Alikuwa amekuja kunipa kazi ya kumtafuta mtu, lakini mimi nimemwambia hiyo kazi siwezi nikaifanya, aliyakuwa mimi nimeshapata kazi, na isitoshe hiyo kazi ni ya kumtafuta mtu ambaye hata mimi mwenyewe simjui. Kwa hiyo kitu nilichomjibu ni kwamba aende tu kwenye vyombo vya habari apeleke taarifa za huyo mtu, ila sio mimi kuanza kumsaidia kumtafuta huyo mtu. Ni hivyo tu madam.
Katiti, unajua ni jinsi gani mimi nakupenda na huwa najisikia vibaya sana ukiwa unaongea na wanawake wengine mbele yangu. Huwa napata na wivu pia.
Madam, Mimi mwenyewe sikufanya makusudi kuongea na yule dada mbele yako, ila ni mazingira tu ambayo yalitokea. Lakini pia labda na mimi nikwambie kitu madam. Kiukweli nimetokea kukupenda sana.
Nyakati za furaha huponya maumivu, na hasa ukimpata yule umpendaye. Mapenzi ya kweli ni tiba ya moyo, furaha yako kipenzi.
Nani anakupigia?
Sofia.
Anko Dubu anatukataza tusitumie nguvu zetu akidai kwamba muda wetu bado wa kutumia nguvu zetu.
Unajua hivi mimi sio mtu mbaya eh? Mimi ni mtu mzuri tu.
Hiyo sio juisi, hiyo ni sumu.
Lakini basi ungeniuliza kwanza, kwani mpaka unipige? Lakini ungeniuliza kwanza.
Sasa hapa nauliza nini wakati mambo yote yako wazi? Nauliza nini?
Mbona unakubali kuonesha udhaifu wako hivyo kwa binadamu?
Kuna wakati mwingine namuonea wivu rafiki yangu.
Hawana fadhila yoyote ile. Toka hapa.
Ila nakukumbusha tu, unatakiwa uwe makini. Kwa heri.
King Mtasingwa Computers ni wauzaji wa kompyuta aina zote, yani laptop na desktop. Pia wanauza printers aina zote, kamera aina zote na accessories nyingine nyingi kwa bei ya jumla na rejareja. Tunapatikana Kariakoo, Dar es Salaam, pia mikoani tunatuma kwa uaminifu mkubwa sana. Karibu ujipatie bidhaa bora. Kwa mawasiliano, piga simu au WhatsApp namba 075 379 7329. Pia unaweza kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la King Mtasingwa Computers. Karibu sana kwetu, mteja ni mfalme.